Yes, ni Ayo TV tena. Najua kila mtu katika hii dunia ana njia yake ambayo ameichagua kwa ajili ya yeye kupata kipato. Kuna mwingine akiamka asubuhi atawaza kwenda ofisini kwake ambapo ameajiriwa. Mwingine ataenda alipojiajiri. Mwingine ataenda sehemu tu akakae apige zoga na siku yake iishe, akiamini kwamba pale atapiga virungu vitatu vinne atapata hela ya kula na mambo yataendelea. Kuna mwingine amechagua njia ambazo sizo halali. Wengine wanasubiria giza liingie washike mtutu wakaibe. Wengine wanaiba mchana kweupe. Lakini kuna wengine pia ambao wanatumia njia za kutapeli. Yaani hawa ni kama umeshawahi kusikia au kukutana na utapeli. Utapeli unafanyika kwa njia nyingi nyingi sana, kama mtandaoni, siku hizi tena kwenye simu ndo usiseme, kwa maneno, kurubuniwa, ili mradi tu mtu apate pesa kwa njia hizo za udanganyifu, njia zisizo halali. Sasa leo nataka nikupe orodha ya watu matapeli. Yaani nikikwambia matapeli ni matapeli kweli, ambao waliwahi kusumbua dunia na dunia ikafahamu kwamba du kweli kuna watu ni viboko. Kuna mmoja anaitwa Frank Abagnale. Huyu alizaliwa mnamo mwaka 1948. Alikuwa tapeli wa risiti, yaani check na utambulisho feki. Miaka 1960 alifanya bad check katika nchi mbalimbali duniani kwenye mabenki makubwa zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 2.5. Catch Me If You Can. Hii filamu inayoeleza utapeli mwingi aliowahi kufanya Bwana Frank. Utapeli mwingine maarufu ni alipotengeneza pay slip feki ya akaunti ya benki na kufanikiwa kuiba dola za Kimarekani 40,000 na fasta kuingia kwenye akaunti yake. Tapeli huyu alisifika kwa kupenda wanawake na starehe, hivyo kufikia hadi hatua za kujifanya ni rubani kwa kuvaa mavazi ya kirubani na kufoji kitambulisho cha shirika kubwa la usafiri wa anga duniani. Frank yeye alizaliwa April 27 mwaka 1948. Ni mtu wa Marekani ambaye ni maarufu kuwa mhalifu wa kifedha ambaye aliwaadaa watu kwa miaka kadha kabla ya kukamatwa na FBI. Mwingine ambaye yupo hapa tukimwachia Frank yuko Joseph Well. Tapeli huyu alizaliwa mwaka 1877 na alifariki mwaka 1975. Alikuwa ni tapeli maarufu karne ya 20. Kafanikisha utapeli kibao ukiwepo wa dola za Kimarekani milioni 8. Alikuwa akikusanya madeni pamoja na wafanyakazi wenzake kisha kuweka kitu kibindoni kidogo pamoja na kutoa risiti feki. Alikuwa bonge la tapeli kiasi akiwa kitaa alikuwa akibadili jina lake karibia kila siku, mara dokta fulani, mara mchungaji fulani, mara profesa na majina mengine. Amesha tapeli watu kibao, ikiwemo kujifanya mwekezaji wa kampuni kubwa ya biashara ya mafuta na kujiingizia mabilioni ya pesa. Mwingine yupo ni Victor Lustig. Tapeli huyu alizaliwa mwaka 1890 na alifariki mwaka 1947. Alikuwa ni tapeli maarufu. Alifanya utapeli mwingi ikiwemo kuwauzia wasafiri ndani ya meli viboksi feki vya kutengeneza pesa, money print, alivyovitengeneza kwa ustadi mkubwa. Alikuwa na maneno matatu: mtu smart kimavazi, mjanja mjanja. Tukio lililompaisha zaidi ni alipofanikiwa kuwatapeli wafanyabiashara wakubwa wa chuma kwa kuwauzia mnara wa Paris Eiffel Tower kwa mara mbili kwa kuwapa tenda feki ya kuubomoa ili wachukue vyuma chakavu. Mnara huu ni ule wa Paris Eiffel Tower. Walipogundua wametapeliwa, waliona aibu kutangaza jamaa kawatapeli. Ilikuwa aibu kubwa kwa hadhi yao hao wafanyabiashara. Jamaa alikuwa na kanuni yake maarufu ya utapeli: kutolewa, kuwa smart, kutokuwa mwongeaji kupitiliza. Mwingine ni George Parker. Huyu alizaliwa mwaka 1870. Huyu ni mmoja wa tapeli maarufu katika historia nchini Marekani. Alifanikiwa hadi kuwatapeli watalii Kwa kuwauzia mji, yani ardhi ya jijini New York. Hakuishia hapo, alifanikiwa kuliuza daraja maarufu la Brooklyn Bridge mara mbili kwa wiki kwa kipindi cha miaka kadhaa. Alifanikiwa pia kuwatapeli watu kibao pia kwa kuwauzia Madison Square Garden na utapeli mwingine kibao ambao anaweza kujaza peji nzima. Baada ya kuisumbua sana New York, alikuja kukamatwa na kutupwa jela maisha. Huyu ndiyo tapeli mahiri kuwepo nchini Marekani. Nimalize na Bernard Cornfeld. Huyu alizaliwa mwaka 1927. Alikuwa mfanyabiashara na mzee wa bima aliyewekeza Marekani. Alizaliwa nchini Uturuki na alipoingia Marekani akaanza kufanya kazi za kijamii, social worker. Hapo ndiyo akatengeneza jina lake. Miaka ya 1850 alifanya utapeli mwingi, ila anakumbukwa zaidi baada ya kufungua kampuni nchini Canada iitwayo International Overseas Service IOS, ila ofisi akaweka Geneva, Uswizi. Yaani amesajili kampuni huku alafu kibiashara anafanya kule. Hapo hapo anapiga mpunga pia huko Ufaransa kwa kampuni hiyo hiyo. Ni kama mkasa fulani hivi ambao ushawahi kutokeaga hapa Tanzania. Akapiga mkwanja mrefu kijanja janja, ila akadakwa mwaka 1973 na kutumikia miezi 11 jela huko Uswizi, ila akaachiwa huru baada ya kulipa dola za Kimarekani 600,000 baadaye na kuishia kuishi maisha ya kawaida tu, na mwisho wa siku akafariki dunia mwaka 1995 nchini Uingereza kwa kiharusi. Vipi, ushai kupita maeneo ya Kariakoo ukakutana na mkasa wa kutapeliwa na wajanja wa Kariakoo? Najua watu wengi, watoto wa mjini, washai kukutana na mikasa kama hiyo. Kariakoo unakanyagwa, simu inapokonywa, mara unaambiwa cheza hiki na kile na vile. Lakini umesikia listi ya matapeli ambao waliweza kuitikisa dunia. Mimi naitwa MC Mwakyoma, Pascal Absalom Mwakyoma. Nikute Instagram natumia MC Mwakyoma underscore.